Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad afdalu salatu atamu taslim. Na endelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tuko katika babu man hazala bishaiin fi dhikrullah, yule ambaye atakayefanyia maskhara na kudharau kitu chochote ambacho ndani yake kuna utajo wa Allah au Qur'ani, au akafanyia maskhara Qur'ani au Rasul, au akamfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii mlango tunaangalia leo masuala ya kufanyia istihzai kitu chochote kwenye jina la utajo wa Allah au Qur'ani au kumfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu Qaulullahi ta'ala, kauli yake Allah ta'ala aliposema, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'abu, na ukiwauliza kwa hayo wanafanya hata kujibu, sisi tulikuwa tunazama katika mambo ya kipuuzi na tunacheza tu sisi. Al-aya sura Tauba ya 65. Wa Ibn Umar, na pokea kutoka Abdullah ibn Umar wa Muhammad ibn Ka'ab wa Zaid ibn Aslam na Zaid ibn Aslam wa Qatada na Qatada, anasema dakhala hadithu ba'dihim fi ba'd, waliingia katika mazungumzo baadhi yao kwa baadhi, annau kwa heka yake, qala rajulun, amesema mtu mmoja, fi ghazwati Tabuki, katika vita vya Tabuki, ma raaina mithla qurraina haulai, hatujapata kuona sisi mfano wasomaji wetu hawa, maana kama wanafanya istihzai vile au raghaba butuna, arghaba butuna, yani watu ambao wanapenda zaidi matumbo yao, wanapenda kula manake. Wala akdhaba alsuna, wala hazijasema uongo ndimi zetu. Wala ajbana inda Allah, inda liqai, na wala hakuna hatujapata kuona watu waliokuwa waoga wakati wanapokutana, walikuwa wapumbavu waoga kabisa. Yani wanamkusudia Rasulullahi wa ashabahu alqurra, yani mtume wa Allah na masahaba wake wale walikuwa wasomaji wa Qur'ani wale. Faqala lahu Auf, akasema kumwambia huyo mtu aliyosema maneno hayo Auf ibn Malik, akamwambia kadhabta, umesema uongo, walakinaka munafiqun, lakini wewe ni mnafiki kwa maneno aliyosema. La akhbiranna, wallahi nitampa habari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadhahaba Aufin, basi akaondoka Aufi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, liyukhbirahu, ili akampe habari. Fawajada alquran qad sabaqahu, basi Aufi huyu akaikuta Qur'ani ishamtangulia tayari kwenda kwa mtume kwenda kumpa habari kwa yale aliyosema wale na istihzai zao akimfanyia Qur'ani akimfanyia mtume na masahaba wake. Fajaa dhalika rajul, basi akaja yule mtu ila nabii ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad irtahala warakiba, na tayari warakiba naqatahu, na mtume tayari kwa tayari kisha andaa msafara na kashapanda ngamia wake. Faqal, akasema ya Rasulullah, innama, hakika si vingine, kunna nakhudhu wa natahaddathu hadithu rukab, ina sisi tulikuwa tumezama tu katika mambo ya porojo porojo, tunazungumza na tunazungumzia mazungumzo kuhusu hawa vipando, naqta'u bihi anaa tariq, ili tunapata kukata ule machovu ya njiani. Tulikuwa tunazungumza kwa sababu hizo. Qal, akasema Ibn Umar, kaanni andhuru ilaihi, kama kwamba namwangalia yule mtu, mutaalliqan binisaati naqati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amejiegemeza kwa ile kamba ya ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema inna alhijarata tankabu rijlaihi, na hakika mawe yanamgonga katika mawe yake mawili, miguu yake miwili kule chini kule yanamchoma choma kule. Wa huwa yaqul, na anasema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, hakika sisi tulikuwa tunacheza, tunafanya mchezo na kucheza cheza, tunastihzai tu, tunazama katika porojo na kucheza tu. Fayaqulu lahu, basi akawa anasema kumwambia yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumwambia yule mtu anasema maneno yale kama tulikuwa tunacheza nafanya istihzai, akamwambia billahi wa ayatihi wa rusulihi wa rasulihi kuntum tastahziun. Yani hivi kwa Allah na aya zake na mtume wake ndio nyinyi mnafanya maskhara vitu hivyo, mnafanya mzaha. Basi anasema ma yaltafitu ilaihi, Hageuki kwake yeye, wama yaziduhu alaihi, hamgeuki kumtizama wala hamzidishii zaidi ya maneno hayo. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu mtu alikuwa anamwambia maneno hayo tu basi, hazidishi wala hamgeuki, hageuki kumtizama. Anamwambia billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahziun, mlikuwa mnafanya stihizai. Yani hayo alikuwa anasema, na hiyo aya mbele Allah akamalizia anasema laqad la ta'tadhiru kad kafartum ba'da imanikum, yani msitoe udhuru kwa hivyo mliofanya, tayari mmeshakufuru baada ya kuwa nyinyi waumini. Anasema hii darsa fihi masail, ndani yake kuna masala mengi. Alula, la mwanzo, wa hiya adhima, nalo ni kubwa sana. Anna man hadhala bihadha, kwa yule ambaye atakayefanyia maskhara vitu hivi, yani Qur'ani akaifanya hadhara Mtume, dhikri ya Allah, fa huwa kafirun, basi mtu ni kafir. Hili ndio kubwa lao, kufanya istihzai kufanya Qur'ani, kufanya istihzai kufanya dhikri ya Allah, kufanya istihzai kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni ukafiri moja kwa moja, unatoka katika Uislamu na kuwa kafiri, kama aya ilivyosema hii, kama alivyosema Allah katika hiyo aya. Athania, la pili, anna hadhihi tafsiru alaya, kwamba hii tafsiri ya aya hii fi man fa'ala dhalika kainan man kana, inamgusa yeyote atakayefanya hivyo vyovyote atakavyokuwa vile, basi na yeye ataingia ndani ya hilo, akifanya na yeye atakuwa kafiri hivyo hivyo. Athalitha, la tatu, alfarqu baina an-namima wa baina an-nasihati lillahi wa lirasulihi, tofauti kati ya namima, fitna, kutia fitna, kuchukua maneno kupeleka kutia fitna, na kati ya kufanya nasaha kwa ajili ya Allah na mtume wake. Kwa sababu ukachukua maneno kule kwenda kumwambia mtume, sio kwa sababu ya namima, kwa sababu ya kutoa nasaha tu, kueleza ubaya alotaka kuufanya kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kenda kupeleka. Arabia, la nne, alfarqu baina alafwi alladhi yuhibbuhu Allah, kati ya msamaha ambao Allah anaupenda, wa baina alghilzati ala a'dai llahi, na kati ya ukali mtu anataka wawe nao katika juu ya maadui wa Allah. Kwamba Allah anapenda umsamehe, lakini sio katika wakati anaparamiwa mambo ya haramu ya Allah, hapo hakuna msamaha tena. Msamaha upo katika mambo kufanyana binadamu kwa binadamu wenyewe msameheana, lakini wakati intahaka hurumati llahi, basi hapo lazima uwe mkali. Alkhamisa, la tano, anna min al-a'dhari, kwamba katika nyudhuru nyingine, ma la yambaghi an yuqbala, udhuru nyingine zipo ambazo zile hazitakii kukubaliwa udhuru huo. Kuna katika udhuru nyingine ambazo hazitakii kukubaliwa udhuru huo. Kwa hiyo hii tahadhari sana ndugu zangu Waislamu, darasa hili tulilosoma leo inatuonyesha ubaya wa kufanya istihzai, ama kufanya istihzai ya Qur'ani, kufanya istihzai dhikri ya Allah, kufanya istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaingia katika ukafiri moja kwa moja, kutoka katika Uislamu na kuwa kafiri. Na tusifanye maskhara hata kuwafanyia watu ambao tunaona wamejipamba pambo la Kiislamu, vazi ambalo linatokewa na Allah, wamekwenda kisunna, mkawafanya istihzai. Unaweza usiwe kafiri ukaingia katika ufasiki, lakini kwa mtu mfasiki. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.